Majina naitwa Justin Akilimali, ni constable wa polisi. Nipo hapa kuwakilisha kitengo cha silaha makao makuu ya polisi. Kitengo hiki kinahusika na usajili wa silaha za kiraia. Silaha hizo ni rifle, pistol na shotgun. Hatua ya kwanza, kabla ya mmiliki wa silaha kumiliki silaha hiyo, kuna taratibu zinafuatwa. Kwanza, mmiliki anatakiwa kwenda duka la silaha, ananunua silaha, atakabidhiwa risiti ya ile silaha na sio silaha yenyewe. Kinachofuata hapo, atakuja kuchukua fomu ya silaha, na hiyo fomu ina maelezo ya muombaji na maelezo ya silaha. Hapo atajaza patikula za kwake na atajaza maelezo ya silaha. Hayo maombi ya silaha, maombi hayo ya silaha yataambatanishwa na hati ya tabia njema ikimuonyesha huyo mtu hajawahi hukumiwa au kukutwa na hatia yoyote ya mauaji. Hivyo basi, hayo maombi ya silaha yatapita ngazi mbalimbali, ikiwemo mojawapo ni ngazi ya serikali ya mtaa. Atajadiliwa na mwenyekiti, mjumbe na katibu wa serikali ya mtaa. Yatakapotoka ngazi ya serikali ya mtaa, yataenda ngazi ya kata, yatajadiliwa pale na baraza la usalama wa kata. Kutoka hapo maombi hayo yataenda ngazi ya wilaya. Kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya itakaa na kumjadili. Kutoka hapo maombi hayo yataenda mpaka ngazi ya mkoa. Yatakapofika ngazi ya mkoa, yatajadiliwa na kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa. Kwa silaha za shotgun na rifle, mwisho wa kujadiliwa inakuwa ngazi ya mkoa. Kutoka hapo mmiliki atakuja kuandikiwa leseni yake.
Alama za vidole sana sana ni kutambua wewe ni nani, kwa sababu kila mtu ana alama zake.
Ila kwa maombi ya pistol, hayo yatafika mpaka kwa mkurugenzi wa makosa ya jinai.
Kila mtu ana alama zake Mungu alimuumba. Kwa hiyo sisi kama polisi
Mkurugenzi wa makosa ya jinai atapitisha maombi yake.
lazima tumchunguze mtu kwa vile vile na alama za vidole. Ni njia yetu moja ya kupeleleza.
Atakapopitisha maombi yake, mmiliki atatakiwa kulipa ada ya awali shilingi za Kitanzania 100,000.
Tukisikia alama za vidole ni njia moja ya kupeleleza kumjua huyu mtu ni mwenyewe au mtu sio mwenyewe. Kwa hiyo ni ngazi mbalimbali. Kwa hiyo ni upelelezaji wa kisayansi.
Hivyo basi atakapolipa hiyo shilingi 100,000 atakuja kuandikiwa leseni ya bunduki yake.
Yeah.
Leseni hiyo inaonekana mfano huo.
Kama tukimtaka itasaidia.
Kwa nje inaonekana hivi,
Tunataka alama zake vidole.
ndani inaonekana muundo huo.
Ndio maana kuna upelelezi wa aina mbalimbali, kuna DNA, kuna mambo ya DNA, mambo mengi.
Ndani hapa mwanzo kabisa kuna maelezo ya silaha, particular za silaha.
Kuna DNA.
Kuna aina ya silaha itaandikwa hapa, kama shotgun shotgun, kama rifle ni rifle, na kama pistol ni pistol.
DNA kwa mkemia mkuu.
Na pia kuna kaliba ambao ni mtutu wa hiyo silaha.
Kwa hiyo ni process nyingi.
Tutakuja tunaandika muundo wa silaha na namba za silaha, na pia zitaandikwa detail za huyo mmiliki.
Si moja tu.
Ataandikwa majina yake, ataandikwa eneo analoishi, anwani yake, na hiyo leseni itabandikwa picha, passport size yake itabandikwa hapa. Na hapo kutakuwa na muhuri wa ofisi na saini ya ofisa anayesaini hiyo leseni.
DNA lazima itajua. Lazima itajua. Itajua. Isipokuwa labda itumike busara, kama tukisema sie inaweza katokea yoyote hapa.
Itakapokamilika hiyo leseni kuandikiwa, mmiliki atakabidhiwa hiyo leseni na kopi ya kibali chake.
Unajua wanaume jinsi walivyo. Tunamsikia kama Kagera kule mtu alikuja kumuua mke wake baada ya kuona wale watoto sio wa kwake.
Atakapokabidhiwa na kopi ya kibali chake, mmiliki atarudi dukani alikonunua hiyo silaha na kuonyesha leseni yake na pamoja na kopi ya umiliki wake.
Aliua watoto na mwanamama, aliua watoto wote na mama yao, akawachoma moto. Vitu kama hivi.
Hivyo dukani atakabidhiwa silaha yake na atakuwa mmiliki halali wa hiyo silaha.
Lakini tunachukulia kwamba kitanda kizai haramu. Kama mtu ushamuoa wale watoto jogoo ndio huyo alishapanda pale, tunachukua ni watoto wako wale. Wewe baba si ndio umeoa?
Mmiliki anapokuwa popote anapotembea na silaha yake, mfano ametembea na pistol kwa ajili ya kujilinda, anatakiwa atembee na leseni hii ili kuepusha usumbufu ambapo atakuwa amekamatwa labda na askari au raia wenzake watakuwa wamemshtukia kwamba ana silaha, watakuwa wamemtolea taarifa kwamba huyo ana silaha, tumripoti polisi.
Huyu ataanzaje kusema mimi watoto wangu sasa hivi zaidi haramu? Sasa ndio hiyo sasa, ndio maana nasema yaani kama yeye anafanya lile. Yaani hapo ndio anafanya busara kubwa zaidi. Kwa sababu wewe kama mwanamke anakuambia mimi wewe sio, wewe una feel Kama kwa binadamu wa kawaida unashinda kuchukua magari.
Polisi watakapomuuliza kwamba bwana, hiyo silaha ni ya kwako, atawaonyesha leseni hii kwamba silaha hii ni ya kwangu na mimi ni mmiliki halali wa hiyo silaha, kuepusha usumbufu.
Wakati wewe ushahangaika na miaka yote kwamba nalima shamba ili shamba lako ili shamba la kwako. Wakati ushaingia gharama kubwa zaidi, miaka nenda rudi.
Na kama mmiliki atapoteza leseni hii, atapaswa kwenda kituo chochote cha polisi kutoa taarifa kwamba mimi nimepoteza leseni yangu ya bunduki.
Hatima yake inakujaje hapo? Kama sio kujiua mwenyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatakiwa lazima hekima na busara ya
Hivyo basi pale atatakiwa kulipa shilingi 15,000 kwa ajili ya kuandikiwa leseni nyingine, ambayo hicho ni leseni nyingine ina muundo tofauti kidogo na leseni ya awali.
kwamba ile tunaita nini? Ushahidi kutaka kujiua. Ni kosa kisheria.
Leseni hii inaandikwa duplicate, ina maana kwamba hiyo leseni inamuonyesha kwamba mmiliki alipoteza kitabu cha awali au kitabu chake cha awali kimechakaa, hivyo anahitaji leseni nyingine.
Kutaka kujiua. Kutaka kujiua tu ni kosa moja kwa moja, wala halina shida, wala halina tatizo. Haipo hata Mwenyezi Mungu mwenyewe kwenye kitabu kukataza kujiua. Kwa hiyo mfumo huu unabaki pale pale na sheria.
Hiyo itakuwa mmiliki wa awali atakuwa anaandikwa details zake kama mwanzo hapa ndani inavyoonekana, zitaandikwa patikula zake na picha itabandikwa na atakabidhiwa
Yaani hata kama ukiwa na mimba yako ukaitoa ni kosa. Umetoa umeua kiumbe. Au sio bwana? Kwani hata kwenye vitabu vya dini kupiga punyeto ile kutoa manii si ni dhambi? Kwa hiyo mfumo huo ambao upo Mwenyezi Mungu akukataza kwenye sheria nyingi sana ziko katika mfumo ule ule.
ili kuepusha usumbufu. Hivyo tunaomba mmiliki anapopoteza hiyo leseni atoe taarifa, anapopoteza silaha yake pia atoe taarifa kituo chochote cha polisi ili kuendelea na utafutaji wa hiyo silaha yake.
Kwa nini ujiue kujitoa uhai? Yaani kujiua wewe mwenyewe, sio kumuua rafiki yako, kumuua mtoto wako ni kosa. Hamna binadamu aliyeruhusiwa kuua. Kwa hiyo ni kosa. Sio kwa sababu mimi nimeamua mwenyewe kujiua. Yaani kama umejitungika, alafu tukaja kwa kawaida tukakata nani pale, lazima ukafunga hata miaka 15 ukae gerezani.
Na pia kuna silaha nyingine zinakuwa za marehemu. Raia wengi hawajui kwamba silaha ya marehemu tunaifanyaje.
Kwenda kutumikia miaka 15 gerezani.
Hapo silaha ya marehemu, kama marehemu alikuwa anamiliki silaha, familia haitakiwi kukaa na silaha ile ndani ya nyumba. Familia inatakiwa ikatoe taarifa polisi na iende na silaha ile ikakabidhi polisi kwamba sisi mmiliki wa hiyo silaha amefariki. Hivyo basi
Gari
silaha ile itakapokabidhiwa polisi, hapo familia itapewa ushauri kama watahitaji ndani ya familia kumrithisha mtu wa familia, watapewa taratibu.
haina shida, unaweza usilipande. Kwa sababu ya nini? Ukilipanda unaweza ukapanda au usipande. Kwa sababu ya nini? Ukishatamka wewe mwenyewe tunatumia akili. Ukishatamka ile si mbunge.
Taratibu hizo ni pale kwamba familia itamteua mtu mmoja wa ndani ya familia hiyo awe mmiliki wa ile silaha.
Gari la ubunge yale. Kama ilikuwa safarini si utaratibu, ina maana lazima aende akalikabidhi.
Mmiliki huyo atathibitishwa na mahakama na zitatolewa barua za mirathi, na huyo muhusika atatakiwa kufata taratibu zile zile za maombi ya silaha akiambatanisha na hati ya mahakama na hati ya mirathi kwamba huyu tumemteua kwa ajili ya kumiliki hiyo silaha.
Huwezi kusema eti mimi kwa mfano mimi niko Mbeya na ofisi zangu ziko hapa. Nimetamkiwa labda niko Mbeya. Kama wewe kuanzia sasa sio waziri basi niliache Mbeya kule. Hapana, ina maana lazima nilete ofisini. Nije kwa utaratibu ni ukabidhi kwa utaratibu. Haya, karibu.
Hivyo basi familia itakapopoteza mtu wao mmiliki wa silaha hiyo, inatakiwa ifanye taratibu hizi, isikae na silaha ndani, iende kituo chochote cha polisi kilicho karibu naye, itoe taarifa na ikabidhi silaha ile na taratibu nyingine zifatwe. Na pia sio kufariki tu, hata kama mmiliki wa awali labda umri wake utakuwa umemtupa mkono, atatakiwa kwenda mahakamani kuelezea kwamba mimi umri wangu saizi nataka kumrithisha mwanangu hiyo silaha. Ataandika barua itakayothibitisha kwamba mimi mzee fulani namkabidhi silaha mwanangu kutokana na umri wangu kunitupa mkono, kutokana na uwezo wa kuimiliki hiyo silaha nitakuwa sina, hivyo naomba nimkabidhi kijana wangu hiyo silaha. Shahidi atakuwepo, atapiga sahihi shahidi, na yale maelezo mwanaye aliyemteua atastahili kuambatanisha kwenye maombi atakayoomba hiyo silaha. Hivyo basi tunawashauri wananchi wote kabla ya kumiliki silaha wanatakiwa wafate taratibu hizi nilizoeleza hapa. Tunawakaribisha wananchi wote katika viwanja vya Sabasaba kupata elimu juu ya kumiliki silaha, juu ya silaha za urithi na silaha ambazo mzee au mmiliki wa awali atakuwa ameugua au mgonjwa au uzee.
Pamoja kwamba dharura zikitokea sawa, mambo mengine haya yalikuwa haendi.
Lakini pia mmiliki wa silaha anatakiwa awe makini na silaha yake. Sio kwamba unamiliki silaha basi utakapofika maeneo ya maongezi na wenzako unaitoa silaha yako ovyo, unaiweka sehemu wenzako wanaiona.
Huo sio utaratibu wa umilikishaji wa silaha na huo sio utaratibu wa utunzaji wa silaha. Hakikisha unapokuwa sehemu ya public ya watu, silaha yako unahifadhi vizuri. Ukiwa sehemu labda ya baa, haustahili kutoa silaha yako ukaiweka ovyo ovyo, na haustahili kumnyoshea mtu yoyote yule ambaye huna dhamira nayo hiyo silaha. Itakapobainika umefanya hivyo na ukatolewa taarifa, adhabu yake ni kwamba utafutiwa kibali na utanyang'anywa ile silaha na hutakuwa mmiliki wa ile silaha, na pia kuna faini utapigwa. Faini zake ni kuanzia milioni 15 kushuka chini, au adhabu ya kifungo cha miaka kisichozidi miaka 15 kushuka chini, au vyote kwa pamoja. Hivyo basi tunawashauri wananchi wote, kabla hujamiliki silaha au ukiwa na silaha, hakikisha unaitunza vizuri silaha yako, unaihifadhi vizuri silaha yako. Na pia kwa wananchi ambao sio wazoefu watumiaji wa silaha, kuna mafunzo maalum. Anakuja ataenda kituo chochote cha polisi, ataomba kwamba mimi naomba nifundishwe jinsi gani ya kutumia silaha yangu, siwezi kukoki silaha yangu. Atafundishwa jinsi ya kuhifadhi, jinsi ya kusafisha silaha yake, jinsi ya kufanya renji silaha yake. Kwa hiyo basi tunawashauri wananchi wote wazingatie utunzaji wa silaha. Silaha ni chombo hatari, silaha haistahili kuonekana ovyo ovyo, na silaha haistahili kila mtu unamnyoshea nyoshea. Hivyo tunawashauri wananchi wote wakaribie kituo cha Sabasaba wapate elimu juu ya utunzaji wa silaha, juu ya kumiliki silaha, juu ya uhifadhi wa silaha na jinsi ya kufanya